Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jambo mtazamaji wa MCL Digital, tunakutana hapa kwa siku nyingine tena Alhamisi ya Oktoba 18 mwaka 2018. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa kwa ajili ya uchambuzi wa dondoo ambazo zinakuwa zimepewa nafasi katika kurasa za mbele za magazeti haya matatu, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kama ilivyo ada, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo linakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa taarifa ya kusikitisha kutoka mkoani Geita ambayo ni inahusu watoto 9 waliofariki katika mazingira tofauti. Sasa ni kwa namna gani watoto hao wamefariki na walikuwa wapi? Gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa taarifa hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ni ile inayohusiana na mwendelezo wa tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu hapa nchini Mohamed Dewji. Sasa katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo lilifanya mazungumzo na baba mzazi wa Mohamed Dewji. Unataka kujua walizungumza nini? Gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa mazungumzo hayo. Lakini habari nyingine pia ambayo imepewa nafasi katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo ni ile ambayo inawahusu wabunge wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Said Kubenea pamoja na Anton Komu. Wameburuzwa mbele ya vikao vya kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kamati kuu, kumbuka, imeweza kuketi jana. Sasa ni kitu gani ambacho kilifanyika jana juu ya wabunge hao wawili? Gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya kujua undani. Habari nyingine pia ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo ni ile ambayo inahusu bodi ya mikopo kutangaza idadi ya wanafunzi 25,000 kati ya wanafunzi 41,000 ambao waliomba mikopo hiyo. Gazeti la Mwananchi pia kwa undani zaidi wa taarifa hiyo linakupa nafasi ya kuweza kufahamu ni nani ambaye alikosa na kwa nini pengine idadi imekuwa ni ndogo kiasi hicho. Tukiachana na upande wa gazeti la Mwananchi, kwa upande wa gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo, habari kubwa ni ile ambayo inamhusu aliyekuwa makamu wa kampuni ya Barrick Tanzania. Hii ni kampuni ya uchimbaji wa madini hapa nchini. Deo Mwanyika amefikishwa mbele ya mahakama kwa tuhuma za uhujumu uchumi. Sasa unataka kujua ni kwa namna gani na kwa nini hali hiyo imejitokeza. Gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa habari. Nyingine pia ambayo imepewa nafasi katika gazeti hili la Thecitizen kwa siku ya leo ni ile ya kusikitisha inayotoka mkoani Geita kuhusu watoto 9 waliofariki dunia katika mazingira tofauti. Gazeti la Thecitizen linakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa habari hiyo. Habari nyingine pia ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Thecitizen ni ile ambayo inamhusu msemaji wa familia ya Mohamed Dewji, Azim Dewji amezungumza na gazeti la Thecitizen kuhusiana na kusema kwamba hakuna taarifa yoyote ile ambayo ameipokea kutoka kwenye namba walizozitoa kwa ajili ya mtoa taarifa yoyote yule ambaye anaweza kusaidia kupatikana kwa mfanyabiashara huyu Mohamed Dewji. Ukiachana na habari hizo, kwa upande wa habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti linakuletea habari ambayo inamhusu Mbelgiji wa Simba kuja na mbinu mpya. Ni mbinu gani ambazo amekuja nazo? Gazeti la Mwanaspoti linakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa habari hiyo. Habari nyingine pia inatokea Jangwani. Yanga kumenoga. Ni kitu gani kumenoga? Na ajibu amshangaza Mzambia. Ni kitu gani ambacho amemshangaza Mzambia? Gazeti la Mwanaspoti linakupa nafasi ya kuweza kujua undani wa habari hiyo. Habari nyingine pia ambayo imepewa nafasi katika gazeti hili la Mwanaspoti ni ile ambayo inahusiana na mwendelezo wa tukio la kutekwa kwa mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Gazeti la Mwanaspoti limefanya mazungumzo pia na Azim Dewji pamoja na kauli ya familia imeweza kuzungumza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti inakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Habari nyingine pia ni inatoka kimataifa zaidi ambayo inamhusu kocha wa klabu ya Manchester United Jose Mourinho ambaye amedai ambaye ameyumbishwa sasa na watumishi hewa katika klabu hiyo. Hapo ndio tunafikia mwisho wa uchambuzi wa dondoo za magazeti haya matatu Ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Sport. Sasa unaweza ukapata nakala yako mahali popote pale ili kuweza kujua undani wa taarifa hizo. Lakini pia usiache kutufollow katika akaunti zetu za Twitter, Instagram pamoja na Facebook, na usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube MCL Digital. Mpaka hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa dondoo hizi. Nikutake tu uendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata hapa MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, alamsiki. Alamsiki tena.